St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Sikukuu ya mavuno kibibilia inajulikana kama sikukuu ya majira ya mavuno. Kwa Kiingereza wanaita Feast of Harvest. Ni sikukuu ya kilimo iliyoanzishwa katika Agano la Kale katika sheria za Musa. Inaitwa sikukuu ya majira ya mavuno. Kwa lugha ya Kiebrania wanaita Shavuot. Sikukuu hii ilihusiana na shukurani kwa Mungu kwa mavuno ya kwanza ya nafaka na hasa shukurani kwa mazao ya ngano. Jamii ya Waisraeli ilikuwa ni jamii ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo katika Biblia sikukuu ya mavuno inatajwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wa 16, na pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 28 mstari wa 26 utaona, na inahusishwa na shukurani kwa kile alichokitoa Mungu katika mavuno. Ili kuadhimisha sikukuu hii, Waisraeli walikuwa wanapaswa kuleta mazao ya kwanza kabisa mbele za Bwana kama sadaka ya shukurani. Lakini pia ukisoma Agano Jipya, sikukuu ya mavuno pia ina umuhimu kiroho, kwani inashirikiana na tukio la Pentekoste. Pentekoste maana yake ni mavuno, ambapo Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wa Yesu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hii ilikuwa ni ishara ya kuanzishwa kwa utumishi wa kimishonari na kuenezwa kwa Injili duniani kote. Kwa hiyo sikukuu ya mavuno ni wakati wa kushukuru na kutambua matendo ya Mungu katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na baraka za kimwili kwa maana ya mavuno yenyewe na zile za kiroho kama Roho Mtakatifu anavyotuwezesha katika maisha yetu ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Nilitaka niseme kidogo ili ujue tunapozungumza habari ya mavuno tunazungumza jambo la kibibilia, jambo ambalo Mungu mwenyewe ameagiza lifanyike. Mahubiri yangu nitahubiri kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na kama nilivyosema, tutazungumza kuhusu mavuno. Katika kifungu hichi cha maandiko, neno la Mungu linatuambia Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 11 ni sehemu ambayo inahusu ibada ya shukurani kwa Mungu kwa baraka zake katika nchi ambayo Mungu aliwapa Waisraeli, hasa kuhusiana na yale mazao walioyapata baada ya kumiliki nchi ya ahadi. Mnafahamu kwamba taifa la Israeli, wana wa Israeli, kuna wakati walichukuliwa kupelekwa utumwani Misri, na Mungu akawaahidi kwamba atawatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Sasa Mungu anasema mtakapofika katika nchi ile ya ahadi, nchi nzuri, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ambayo itawafanya mpate kila mnachokihitaji, mtapaswa kutoa mavuno, mazao yenu ya kwanza kama kuonyesha shukurani mbele za Mungu. Hii ni sheria ambayo ilianzishwa, ambayo inawaagiza Waisraeli kutoa sadaka ya shukurani kwa Mungu kila wanapovuna mazao ya nchi waliopewa. Nimesema sheria hii ilihusu mazao kwa sababu jamii ya Wayahudi, jamii ya Waisraeli ni jamii ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo mapato yao yalitokana na shughuli za kilimo na ufugaji. Katika kifungu hichi cha maandiko kinaeleza sheria hii ya kidini na kijamii ambayo Waisraeli walitakiwa kuifuata mara tu walipokuwa wamevuna mazao yao.
katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni sehemu ya ibada yao ya shukurani kwa Mungu kwa yale aliyowawezesha kuyapata. Hii inatufundisha somo muhimu sana kuhusu shukurani za matunda na mazao ambayo Mungu anatupatia, lakini pia wokovu ambao Mungu anatupatia na uhusiano wetu na Mungu. Katika somo hili tutaangalia mambo yafuatayo. Moja, tutaangalia shukrani kwa baraka za Mungu. Ukisoma ule mstari wa kwanza hadi wa pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26, Mungu alivyowaleta Waisraeli kutoka utumwani na kuwapa nchi ya ahadi, walikuwa na jukumu la kumshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka ya mazao ya kwanza. Sadaka hii ilikuwa ishara ya kutambua kwamba kila kitu wanachomiliki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu tunapaswa kujua kwamba kila jambo la msingi na zuri tunalolipokea na linalotokea katika maisha yetu ni kwa neema tu ya Mungu mwenyewe, na hivyo tunapaswa kumshukuru kwa kila baraka anazotupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika ibada ya asubuhi nilisema, ukisoma Zaburi ile ya 24, neno la Mungu linasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani jamani? Na wale wakao ndani yake. Kwa lugha nyingine, vyote tulivyo navyo na tutakavyoendelea kuvipata, baraka tulizo nazo na tutakazoendelea kuzipata, hizo zote ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama una nyumba ni mali ya nani jamani? Kama una gari zuri ni mali ya nani? Kama una viwanja na mashamba ni mali ya nani? Itikieni vizuri. Wengine wanasema hapana, hii ni kazi yangu mimi, nilijitahidi, nilijinyima, nikatengeneza mipango mizuri, ndio maana maisha yangu leo mazuri. Neno la Mungu linasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hata wewe mwenyewe sio mali yako mwenyewe, ni mali ya nani jamani? Kwa hiyo wewe huna kitu. Watu hiyo hawajui kwamba wewe huna kilicho cha kwako. Wewe umepewa kusimamia vitu vya Mungu. Wewe ni wakili tu, wewe ni msimamizi tu, kwa sababu huna hata mamlaka na uwezo wa uhai ulionao. Na ndio maana ikifika wakati Mungu anataka kukuchukua, hata kama una mali nyingi, hata kama una vitu vingi, unaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wewe mwenyewe sio mali yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo hata kama una mke, sio mali yako, ni mali ya nani jamani? Hata kama una mme sio wako, ni mali ya nani? Ya Bwana. Na Mungu huyu anataka katika yale anayotubariki ambayo kwa kweli ni ya kwake mwenyewe, sehemu ya hayo tuyatoe kwa ajili ya kumshukuru. Waisraeli walipaswa kutoa matunda au mazao ya kwanza. Hii ilikuwa ni ishara ya kumtambua Mungu kama mtoaji wa baraka zote. Sadaka ya mazao ya kwanza inatufundisha kwamba tunapaswa kumwazia Mungu kwanza katika maisha yetu kwa kumpa kile kilicho bora zaidi.
Katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka yeye kwanza, kwa sababu kwanza ulivyo navyo ni vya Mungu na wewe mwenyewe ni wa Mungu. Mungu anataka yeye kwanza. Wewe uko hivi ulivyo kwa sababu Mungu anayatunza maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea, unanyata, una kwa maringo, sijui kwa mtindo gani. Ndugu yangu, unafanya hivyo tu kwa sababu Mungu amekuwezesha wewe kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu akiamua vinginevyo sasa hivi, maisha yako yanabadilika kabisa kwa sekunde moja. Watu wakikuangalia mpaka wanashangaa. Unaweza kufanya kazi katika taasisi unayofanya au ujasiriamali unaofanya au biashara unayoifanya au kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, kwa sababu Mungu amekutunza, anakulinda na amekufanya uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo unaweza kutekeleza majukumu yako. Asubuhi nilisema kuna watu wengine walikuwa wazima tu, ghafla wameugua, hawajiwezi miaka mingi na hawawezi tena kufanya kazi. Nilisema asubuhi, unaweza kufanya kazi kwa sababu Mungu amekupa akili timamu inayoweza kutafakari na kupanga mipango, na nguvu aliyokupa unaweza kutekeleza yale uliyoyapanga. Lakini Mungu akiondoa fuse fulani hapa kichwani, ukapata kichaa, ukawa mchizi, ukienda hivi urudi nyuma, unafikiri utafanya kazi tena? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza. Mungu anatutaka yale ambayo ametubariki, na kwa kweli anatubariki na vitu vyake mwenyewe. Anataka sehemu tumshukuru Mungu, tutambue kwamba yeye ndiyo ametupa. Anataka yeye awe wa kwanza. Waisraeli walipaswa kukumbuka na kueleza jinsi Mungu alivyowaokoa kutoka utumwani Misri. Hii inawakumbusha juu ya wokovu wao na kuwa na shukurani katika mioyo yao. Katika maisha yao Waisraeli walikuwa watumwa kule Misri zaidi ya miaka 400. Wanatumikishwa kama watumwa, wanafanyishwa kazi ngumu. Ukienda kule Misri utaona kumejengwa mapiramidi makubwa. Wanasema ni kazi ambayo ilifanywa na watumwa hawa wana wa Israeli walipokuwa kule utumwani. Hawana uhuru, hawawezi kujiamulia mambo yao wenyewe. Na neno la Mungu ukisoma vizuri linasema, hata katika kifungu cha maandiko tulichokisoma, anawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Ukisoma mahali pengine anasema mifugo yenu itaongezeka, maana pale kwenye nchi ya ahadi Kanaani kuna ardhi nzuri. Mkilima mtapata, kwa sababu kuna ardhi yenye rutuba, kuna madini, kuna kila kitu pale. Lakini kumbukeni mtakapofika pale, mahali pengine katika Kumbukumbu la Torati anasema msije mkanisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yetu sisi wanadamu ni kusahau. Wakati mwingine unasahau hata ulikotoka, unasahau hata historia ya maisha yako ilikuwaje. Ukifanikiwa unasahau kila kitu. Kupitia neno la Mungu leo, Mungu anawaambia Waisraeli, kumbukeni mlikotoka. Mlikuwa Misri, mlikuwa mahali ambapo hamna uhuru, mlikuwa watumwa, mlikuwa mkitumikishwa na kuteswa. Mmekuja katika nchi ya ahadi, maisha yenu yanakuwa mazuri.
Hakikisheni mnamkumbuka Mungu kwa kutoa sehemu ya vile anavyowabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu ya Kikristo tunapaswa kuwa na shukurani ya kila siku kwa wokovu wetu kupitia Yesu Kristo ambaye alitufufua kutoka katika utumwa wa dhambi. Wakati mwingine tumshukuru Mungu kwa sadaka hii ambayo Mungu mwenyewe aliitoa ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Anamleta hapa duniani, anateseka, anaishi maisha magumu, anadharauliwa, ananyanyaswa, anatemewa mate, baadaye anatundikwa msalabani kwa ajili yako na mimi. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa upendo mkubwa kiasi hiki? Na anafanya hivyo tu kwa sababu anataka sisi tusiangamie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anataka utoe mavuno. Mwambie tena, Mungu anataka utoe mavuno. Na mavuno tunayozungumza sasa hivi, kwa sababu sisi sio jamii ya Waisraeli, sio jamii ya Wayahudi. Sisi ni jamii ya watu wa Dar es Salaam tunaofanya shughuli mbalimbali ambazo Mungu anatusaidia. Kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna wajasiriamali, kuna watu wana miradi mbalimbali, kuna wakulima, kuna watu wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali, kuna watu wanafanya kazi serikalini. Hayo ndiyo mavuno ambayo Mungu amekupatia, na anataka katika hayo utoe kuonyesha shukrani yako kwake. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 12, Mungu anazungumza, anamtaja mtu mmoja tajiri mpumbavu. Mpumbavu kwa sababu anaweka masilahi yake mbele badala ya kuweka masilahi ya Mungu mbele. Neno la Mungu linasema Yesu katika huduma yake alienda mahali akakutana kuna ndugu wanagombana, tena wanagombania urithi. Na yule bwana akamwambia Yesu, Bwana Yesu tusaidie, huyu ndugu yangu mimi anataka kunidhulumu, anataka kunidhulumu mali ya urithi. Baadaye Yesu akasema, mimi sijawa mwamuzi wa mambo yenu ya urithi, mimi siko kwenye ukoo wenu, lakini nitawasaidia kwa kutoa mfano mmoja. Akasema, siku moja kulikuwa na mtu mmoja mkulima. Mkulima huyu tajiri akalima shamba lake, akapanda mazao yake vizuri, yakakubali, mvua ikanyesha, mazao yale yakastawi, yakaiva. Siku moja kabla ya mavuno, anatembea katika shamba lake, anaona mavuno mazao yamekaa vizuri kabisa. Akasema moyoni mwake, nimepata mazao ya kutosha, hata ile ghala iliyoko nyumbani kwangu haitoshi, nitavunja na kujenga nyingine kubwa zaidi, halafu nitaweka mazao yangu mle, halafu nitauambia moyo wangu, ule, unywe, ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anamalizia mfano ule kwa kusema, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, kwa kuwa usiku huu wa leo wanataka nini jamani? Wanataka roho yako. Kwa hiyo hayo yote uliojiwekea hazina yanakuwa sifuri. Bwana asifiwe. Jana hapa Dar es Salaam kumetokea tukio baya kule Kariakoo, si ndio jamani? Gorofa limeanguka na kuna watu wamepoteza maisha na kuna majeruhi wengi. Wale watu hawakutarajia na hawakutazamia kama siku ya jana wangekutwa na jambo baya. Nilikuwa nasoma habari asubuhi, mtu mmoja amekaa kwenye kifusi muda mrefu, anaanza kukosa hewa. Bahati nzuri simu yake ina chaji kidogo kama 4%. Akaanza kutuma ujumbe, anawatumia watu kwamba ana mashaka kwamba nafikiri hawezi kuishi na mtoto wake sijui yuko mahali fulani. Anajaribu kutoa maelekezo kwamba ikitokea mimi sijatoka hapa, basi watu wakamchukue mwanangu sijui fulani, sijui wampeleke kwa fulani. Nataka nikwambie namna ambavyo wakati mwingine wewe huna control kabisa na maisha yako na hujui kinachoweza kutokea dakika moja mbele ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Usalama wetu sisi ni kumtanguliza Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mali, Mungu kwanza. Kama una biashara, Mungu kwanza. Waisraeli walipaswa kuleta matunda ya kwanza mbele ya Mungu na kuishi kwa furaha kwa sababu ya baraka za Mungu. Hii inaonyesha kwamba shukurani ni kitu kinachohusiana na furaha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waisraeli walipaswa kuona matunda ya kwanza kama kielelezo cha furaha yao kwa kile walichopokea kutoka kwa Mungu. Vile vile sisi tunapaswa kuwa na furaha na utukufu mbele za Mungu kwa kila baraka tunayopokea. Bwana asifiwe. Asubuhi mama mmoja alimshukuru Mungu, alishindwa hata kuzungumza. Anamshukuru Mungu kwa moyo kwa kile ambacho amemtendea. Unaiona furaha yake ya moyoni, ingawaje unayaona machozi yale ya furaha kwamba huyu aliyenifanyia haya ni Mungu mwenyewe. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yale yanayotubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikwambie, tunataka Wakristo waishi maisha mazuri ya utoshelevu, na kweli ndio mpango wa Mungu. Hatupaswi kuwa ombaomba, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye kila kitu. Tukitekeleza wajibu wetu vizuri, tukafanya kazi kwa bidii, tukaweka mipango, tutaishi maisha mazuri. Lakini nachotaka kuambia, hivyo ulivyo navyo ndugu yangu, hata kama vikiwa vingi kiasi gani, usivitegemee hivyo, mtegemee Mungu peke yake. Katika historia ya dunia hii tumeona waliokuwa matajiri sana, ndio? Ninyi mna ushahidi na mnaweza kuwa mnawafahamu. Kulikuwa na watu matajiri sana, lakini leo hawapo. Bwana asifiwe. Utajiri wao, umaarufu wao, mali zao, vitu vyao havikumshinda Mungu kuchukua uhai wao. Biblia inasema jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo wala kutu hawafanyi. Jamani, tutoe kwa Mungu, tumshukuru Mungu kwa shukurani kwa vitu anavyotubariki, ili tutengeneze hazina yetu mbinguni ambako hakuna uharibifu, ambako hakuna mtu anaweza kuvunja akaiba. Ukiweka hazina yako kule iko salama, utaikuta tu. Ila hapa duniani tunajenga nyumba, unaweka na unajenga nyumba kwanza, nyumba yenyewe ndani huko ina vyumba, si ndio eh? Baadaye unaweka na fence, unaona bado haitoshi, unasema ngoja niweke electric fence, unaweka na shoti ya umeme, sijui unaweka na kamera, unaweka na kila kitu, sijui sensa gani, ili chochote ikitokea kitu nani, lakini bado watu wanaweza wakakuletea matatizo, ukashangaa mwizi kesha ingia ndani. Maisha ni hatari. Tusipowekeza kwa Mungu hapa, usalama duniani ndugu zangu ni mdogo sana. Tunaishi kwa neema za Mungu tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani kwa baraka zetu. Je, tunamshukuru Mungu kwa baraka zetu, kwa baraka anazotupatia?
Kama Waisraeli walivyotakiwa kumtolea Mungu mazao ya kwanza, sisi pia tunapaswa kumtolea Mungu kile kilicho bora kwetu. Mali zetu, mioyo yetu, maisha yetu na huduma zetu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtolee Bwana. Tusiwe kama wale watoto wachanga. Nilisema asubuhi, unaweza kuwa na mtoto mdogo analilia ukamnunulie biskuti. Baba au mama, naomba ukaninunulie biskuti. Ukishamnunulia biskuti, unampa boksi la biskuti. Alafu baadaye unamwambia naomba hata moja. Unamjaribu mtoto, unamwambia nipe hata biskuti moja. Unashangaa katoto hakataki. Kanaona tena ile ni haki yake na kwamba wewe huna haki hata uliyemnunulia. Na hiyo inaonyesha jinsi ambavyo wanadamu tulivyo. Wanadamu wamejawa na ubinafsi usioelezeka. Bwana asifiwe. Na dhambi, na jambo ambalo na dhambi mbaya hapa duniani inayomsumbua sana mwanadamu ni ubinafsi. Hata kilichosababisha pale bustani ya Edeni Adamu na Hawa wakaingia katika matatizo na Mungu ni kwa sababu ya ubinafsi. Shetani anawaambia mkila matunda ya mti huu mtakuwa kama Mungu. Na kwa sababu mwanadamu anapenda ubinafsi, anapenda kuonekana, akaona ni afadhali nile matunda haya niwe kama nani jamani? Tuna matatizo mengi katika taasisi mbalimbali, ziwe za serikali au zisizo za serikali, kwa sababu watu wanaongozwa na ubinafsi. Na ubinafsi huu ndio unakuja mpaka katika imani. Unaambiwa toa, unasema haiwezekani. Kwanza ile kanisa michango imekuwa mingi, kila siku wanatangaza hiki, kila siku wanatangaza hiki, kila siku wanatangaza hiki. Sasa hii imekuwa kanisa gani? Wewe hivyo ulivyo navyo sio vyako, vipeleke kwa Bwana. Bwana asifiwe. Sisi tunataka kanisa lisimame pale, lijengwe, watu wasali mahali pazuri. Na rasilimali za Mungu ndio sisi. Ila kwa wale wanaotoa, wanijaribu waone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka tele, hata kusiwepo nafasi tena. Tumtolee Mungu kile kilicho bora. Usiwe kama Kaini. Tunapokwenda kuadhimisha sikukuu hii ya mavuno, tutambue wokovu wa Mungu kwetu. Kama Waisraeli walivyokuwa na shukurani kwa wokovu wao kutoka Misri, sisi pia tunapaswa kukumbuka wokovu wetu kupitia Yesu Kristo. Katika kila hatua ya maisha yetu tunapaswa kuwa na moyo wa shukurani kwa sababu ya wokovu wetu wa milele. Mungu alishuka kupitia mwanawe Yesu Kristo akaja kutuokoa ili tupate uzima wa milele. Waisraeli walifurahi kwa sababu ya baraka za Mungu. Furaha katika baraka za Mungu. Je, sisi tunaishi kwa furaha kwa sababu ya baraka na neema ya Mungu katika maisha yetu? Tutumie kila nafasi kutamka na kuonyesha furaha yetu kweli kutoka kwa Mungu. Katika masomo ya leo kuna mahali panasema utoe kwa moyo wa furaha. Bwana asifiwe. Unaposhukuru unatoa kwa moyo wa furaha, sio unatoa kama unalazimishwa, unatoa kwa manunguniko. Na kuna watu wanajua kunungunika kweli. Unashindwa hata kuelewa kwamba huo uhai ulionao ni wa Mungu mwenyewe. Akitaka kuuchukua sekunde tu tap, haupo tena. Kwa nini usimshukuru Mungu? Mtu mmoja aliugua wakati ule wa corona. Aliugua sana, akapelekwa hospitali, akaponea chupuchupu, akawekewa zile mashine za oksijeni. Baadaye Mungu alimnusuru akatoka salama. Akaanza kutoa ushuhuda na akasema maneno mazito.
Kumbe hii hewa ya oksijeni ni thamani kubwa. Tungeambiwa tulipie hii, si tunatembea tu unavuta kwanza, hata wakati mwingine huelewi. Anasema ikikosekana hii, anasema nilipokuwa nimelazwa natafuta hewa, mapafu yangu hayafanyi kazi vizuri, ndio nikagundua thamani ya oksijeni ambayo Mungu anawapa watu bure. Tena wanatembea barabarani huko hata hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, toa mavuno umshukuru Mungu. Mwambie kwa furaha, toa mavuno umshukuru Mungu. Nimalizie mahubiri yangu kwa kusema jambo hili. Mavuno na sadaka ya mavuno, huu ni wito wa kutambua neema ya Mungu katika maisha yetu. Mungu anatutaka tufuate mfano wa Waisraeli wa kuwa na shukurani kwa baraka ambazo Mungu anatupatia. Hatuwezi kamwe kuwa na shukurani ya kutosha kwa kile alichotufanyia, lakini tunapaswa kuendelea kumwimbia Mungu sifa na kuishi katika furaha ya neema yake, tukimwambia Bwana, tuko hivi tulivyo kwa sababu wewe ndio umetufanya tuwe hivi tulivyo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.